Mwezi Juni 2024 umeleta wimbi jipya la maandamano nchini Kenya. Maandamano yaliyoshika kasi katika miji mbalimbali. Haya maandamano yanaendelea kudhihirisha changamoto zinazokabili taifa Kenya, huku wananchi wakipaza sauti zao dhidi ya masuala kadhaa ya kijamii na kiuchumi. Katika makala hii tutachunguza kwa undani chanzo cha maandamano haya ya Juni 2024, jinsi yanavyoendelea na athari zake kwa jamii ya Kenya. Moja ya sababu kuu za maandamano ya sasa ni gharama kubwa ya maisha. Mfumuko wa bei umepanda kwa kasi na bei za bidhaa muhimu kama chakula, mafuta na huduma za afya zimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Wakenya wengi wanapambana na hali ngumu ya maisha, hali inayowafanya kuingia barabarani kupaza sauti zao dhidi ya hali hii. Lakini pia uchumi wa Kenya umekuwa ukikabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na madeni makubwa ya kitaifa na kupungua kwa uwekezaji wa kigeni. Serikali imejaribu kutekeleza sera za kubana matumizi na kuongeza kodi, hatua ambazo zimeongeza mizigo kwa wananchi wa kawaida na kuzua hasira miongoni mwao. Ripoti za ufisadi zimeendelea kujitokeza zikihusisha viongozi wa juu serikalini. Wananchi wanahisi kuwa serikali haichukui hatua za kutosha kukabiliana na ufisadi na wamechoshwa na hali hii. Kutokuwepo kwa uwajibikaji kwa viongozi kumekuwa moja ya sababu za msingi za maandamano. Katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la ukandamizaji wa haki za binadamu, hasa kwa waandamanaji na wanaharakati. Matumizi ya nguvu na vyombo vya usalama yamezidi kuongezeka na ripoti za ukiukwaji wa haki zimeibua hasira zaidi miongoni mwa wananchi. Maandamano ya Juni 2024 yameenea katika miji mikubwa kama Nairobi, Mombasa, Kisumu na Eldoret. Katika miji hii wananchi wamekuwa wakikusanyika kwa wingi kuonyesha malalamiko yao, huku wakiimba nyimbo za kulalamikia hali mbaya ya maisha na kushinikiza mabadiliko. Vikundi mbalimbali vya wanaharakati wakiwemo viongozi wa upinzani na mashirika ya kiraia vimekuwa mstari wa mbele katika kuongoza na kuhamasisha maandamano. Raila Odinga, kiongozi wa upinzani, ameendelea kuwa sauti kuu katika kuwatetea wananchi na kudai mabadiliko ya kiuchumi na kijamii. Serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikikabiliana na maandamano haya kwa kutumia vikosi vya usalama ikijaribu kudhibiti hali. Polisi wametumia maji ya kuwasha, gesi ya kutoa machozi na mara kadhaa risasi za moto ili kutawanya waandamanaji. Hata hivyo, hatua hizi zimezua ukosoaji mkubwa kutoka kwa mashirika ya haki za binadamu na jumuiya ya kimataifa. Maandamano haya yameathiri shughuli za kiuchumi, biashara nyingi zikilazimika kufungwa kwa muda, usafiri wa umma na shughuli za kibiashara zimedorora, hali inayozidisha ugumu wa maisha kwa Wakenya. Pia maandamano haya yameongeza mgawanyiko wa kijamii na kisiasa nchini, huku wananchi wakihisi kutengwa na serikali. Usilolijua, maandamano ya Juni 2024 yameongeza shinikizo kwa serikali ya Rais Ruto ambaye anakabiliwa na changamoto kubwa ya kurejesha imani ya wananchi. Maandamano haya yanaweza kuathiri ajenda za kisiasa na kuimarisha nafasi ya upinzani katika siasa za Kenya. Athari za kiuchumi za maandamano ni kubwa. Kupungua kwa shughuli za kiuchumi kunasababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara na kuathiri mapato ya serikali. Wawekezaji wa ndani na nje wanaweza kuwa na wasiwasi juu ya hali ya usalama na utulivu nchini Kenya, jambo ambalo linaweza kudhoofisha uwekezaji wa muda mrefu. Maandamano yameleta mgawanyiko mkubwa katika jamii. Wananchi wanazidi kupoteza imani kwa serikali na vyombo vya usalama. Hali hii inaweza kudhoofisha mshikamano wa kitaifa na kuongeza mivutano ya kijamii. Matumizi ya nguvu na ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa maandamano.
Yamezua maswali mengi kuhusu uhuru wa kujieleza na haki za raia. Mashirika ya haki za binadamu yameendelea kushinikiza serikali kuhakikisha kuwa haki ya waandamanaji zinalindwa na kwamba matumizi ya nguvu yanapungua. Maandamano ya Juni 2024 nchini Kenya yanaonyesha changamoto kubwa zinazokabili taifa. Hali hii inahitaji majibu ya haraka na ya kina kutoka kwa viongozi wa kisiasa na wadau wengine ili kuhakikisha kuwa matatizo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii yanashughulikiwa kwa njia stahili. Bila hatua za makusudi za kutatua changamoto hizi, maandamano yanaweza kuendelea na kuathiri zaidi utulivu na maendeleo ya taifa. Kwa Kenya kusonga mbele, lazima kuwe na juhudi za pamoja za kuimarisha uchumi, kupambana na ufisadi na kuhakikisha kuwa na haki za raia zinaheshimiwa na kulindwa. Ndugu zangu wa Tanzania, tuna kila sababu ya kujifunza kutokana na kile kinachoendelea nchini Kenya. Amani ndiyo msingi wa kila kitu, hivyo ni wajibu wetu kuitunza tunu ya amani yetu, na tunapaswa kujua bila ya amani hakuna kila kitu. Niliye kusimulia makala hii ni mimi Madina Omar. Nikushukuru kwa kubaki katika ukuta huu wa ASAM Online TV. Usiache kusubscribe, comment, kulike na kushare. Hadi wakati mwingine, bye bye.